Nashtuka yani kila mtu anapigwa, tunapigwa kama mbwa koko msikitini jamani, kama mbwa koko kuingia msikitini kabisa.
Ah, zetu zinakuja.
Ukweli usemwe, katika michuano ya katika michezo mashindano ya Olimpiki, hatujawahi ng'aa sana kwenye raga na hii michezo mingine, hasa sana leo ni ya fencing tulishindwa pia, na pia volleyball leo tunaingia na mabingwa Brazil.
Tunapigwa sana bwana. Yes, ndio nimesikia paka fencing,
Kwa hivyo
mpaka swimming.
Volleyball ama mpira?
Volleyball.
Volleyball.
Unajua wale wanadada wa Brazil namna wanavyocheza volleyball.
Volleyball wale watatua wale.
I know.
Watatumaliza wale.
Lakini matumaini
Lakini Malkia Strikers nawapenda sana.
ni wazuri.
Na mimi nawawekea imani. Ni wakali wale.
Ni namba 1 Afrika.
Afrika.
Yes.
Afrika, yes.
Yes. I mean, we are number 1 in Africa.
But number 20 world wide, duniani.
Worldwide.
Yes, duniani.
Sasa leo ni kifo cha Zonto. Wanakutana na number 1 duniani.
Yes, bingwa mtetezi.
Number 1 Africa na number 1 duniani. Mungu atushikilie.
Lakini tumaini letu la Olimpiki huwa kwenye riadha.
Yani first katika continent and then first in all continents.
Yes.
Sijui kama unaielewa.
Mungu atusaidie.
Naielewa.
Sijui kama unaelewa.
Naielewa.
Yani first katika continent, African country.
Yes.
Yeah.
Sasa unakutana na first in all continents.
Yes.
Brazil.
Brazil.
Unajua wale wasichana wa kike kule Brazil wanazaliwa wakiwa wanacheza volleyball.
Brazil kama Brazil.
Wanapenda baharini.
Yes.
Na volleyball baharini ni mambo ya kawaida. Yaani ni mchezo ambao ni kama vile soka, eh?
Ndio.
Kama soka Brazil ni kitu cha kawaida kwao kabisa. So wanaweza kukupatia timu kama 20 za volleyball. Wakikwambia leo wakupatie, wana timu nyingi sana.
Kwa haraka.
Na wote ni wakali.
Nasikia pia makochi hupata tatizo sana kuchagua kikosi. Kwa sababu kila mtu ameiva.
Ndio. Kila mtu ameiva bwana. Sasa leo wanakwenda kukutana na Malkia Strikers wetu.
Yes.
Tuwaombee Mungu jamani. Tutoe wito kwa taifa, tuwaombee. Mimi nina imani kwa sababu kama ni mabingwa wa Afrika na najua wanajituma sana wale wanadada wetu. Naamini kuna kitu wanataka kutuonyesha. Hawatatufanya vile tulivyofanywa na ndugu zetu wa Rugby Sevens.
Okay.
Rugby Sevens wamerudi mapema sana. Pia nilikuwa na imani na Rugby Sevens.
Lakini inaonekana imani yako sasa kwa hivi sasa haipo tena. Lakini kile kitu unajua No, vyetu vya kung'ara bado havijaanza.
Kwani tofauti ni gani kwenye Olimpiki jamani?
Unajua mkono wa wasiwasi ni kama mjui Kenya bwana. Kenya bado si unajua tena pale kuna sijui 5000 hizo. Bado kuna riadha.
Huko ni guarantee.
Huko ni guarantee. Unajua Omanyala pia kuna matumaini kwamba huenda pia kaleta dhahabu katika 100 meters. Amwamini hiyo?
Tunaamini.
Ati eh? Omanyala.
Mungu amuongoze. Sisi tuombe tu.
100 meters. 100 meters.
Tuombe.
Huenda pia.
Kuna kijana mpya kutoka Jamaica. Nilimwona Usain Bolt akimwongelea jana. Ni kijana mdogo sana. Anatimka mbio.
Kweli.
Jina lake nimelisahau. Ana jina gumu sana. Lakini huyu kijana anatimuka. Mpaka Usain Bolt akasema hapa no doubt. Huyu anakuja kuchukua tu dhahabu. Hana nia nyingine. Anakwenda Olimpiki kuchukua tu dhahabu. Mahali utamwona huyo kijana kuna dhahabu.
Kuna dhahabu.
Kuna dhahabu.
Lakini anatishia kina Omanyala. Yeye anaingiza baridi kina Omanyala.
No, Omanyala mtoto tunamwamini Omanyala. Tunamwamini Omanyala.
So we are waiting on Thursday.
Yes.
Ndio Wakenya wanafungua hiyo riadha sasa. Wakenya watakuwa wanaanza riadha on Thursday.
This Thursday.
Yes.
Tunaanza na riadha gani?
Mbio karibu zote zitakuwa zinasimuka pale.
Zote.
Yes.
Mbio mita 100 kina Omanyala utaona pale, na pia ile ya kufuzu.
Okay.
1500 utaona pale pia kulingana na ratiba ya makala ya 33 ya michezo ya Olimpiki.
Ndio. Ndio. Yes.
How is my sister Faith Kipyegon?
She's well. She's good.
She's in good shape.
She's in good shape.
That is a gold. Are we arguing here?
Na hiyo iko sawa. Hiyo tuko ndani.
That is another gold. We can count them.
Yes.
Hiyo tuko ndani.
My sister from Kisii. Nyabiri.
Helen.
Helen Obiri.
Obiri. Helen Obiri. That is another gold.
No, riadha tuko sawa. Riadha tuko sawa. Mimi nataka tu tutie mkazo pia katika hii michezo mingine jamani.
No.
Tutie mkazo. Kwani Wakenya hatuwezi kurusha mkuki sisi bwana?
No. Sasa unajua sasa Sasa jamaa mkuki mnamuita wakati tu wa dinio wa mnamuita tu wakati tu wa dinio wa Olympics.
Mkuki tu, kurusha mkuki tu.
Wewe usisikia kuna tournament za mkuki hapa nchini?
No, we need to be serious.
Ushaona?
Mkuki tu. Na mbirisau.
Lazima
Ile si inaitwaga mbirisau ile kubwa.
ile ya kurusha ile.
Ile ya Yego. Yego alijifunza kwenye YouTube. Yaani watu wanarusha mawe hapa throughout katika maandamano, kurusha tu mbirisau ile. Inatushinda na mawe tunarushaga daily kila Tuesday.
No, sasa kile kitu kipo ni ile lazima pia tuanze kutenga kwa sports.
I think
Tuanze kutenga, eh?
Tuanze kuinvest more katika sports.
Sasa tuko na Murkomen sasa.
Ushaona? Kwa hivyo unaona atatenga?
Naona Murkomen atatenga.